Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na tayari nilikuwa nimesoma SMS ya huyu ndugu ambaye anasema eti alikosana na mke wake na anasikia juzi ameambiwa eti mke wake ameenda Qatar, ilhali mama mkwe na anamwambia kwamba yuko around. Kwa hivyo angependa kujua kinachoendelea pale. Kwa hivyo Bwana Zakari, na kuomba ushike simu yetu na kupigia kutoka Radio Jambo, tusikie hii kesi yako na tuone vile tunaishughulikia pale. Kwa hivyo Bwana Zakari, mahali ulipo, ningeomba uweze kushika simu yetu. Alisema anaitwa Zakari ama nani huyu? Ngoja niangalie. Oh, Zakari, anaitwa Zakari. Hello? Hey, Zakari. Zakari, nimeshika simu yako. Kwani kuna shida ya network mahali huko ama nini? Zakari, nimeshika simu yako. Unanipata?
Naam, nakupata.
Unanipata? Unanipata, lakini ni kama inakatakata hii simu yako.
Sasa unanipata?
Nakupata. Habari gani?
Mzuri sana.
Hebu tulia hapo, usisonge tena.
Sawa sawa.
So Zakari, unasema eti ulikosana na mke wako na akaenda kwao tena, sasa umegundua ama umeambiwa ati ameenda Qatar.
Naam, nilikuwa nimegundua baada ya mama mkwe, yeye alikuwa ananiambia ako ako ako. Sasa dada yake ndo alikuja kuniambia ukweli.
Na ulijuaje kwamba dadake anamwambia ukweli? Si huenda dadake ndiye anakudanganya?
Hapana, hata nilikuwa huko nikapata ni kama hayuko.
Ulienda kwao.
Nilikuwa nyumbani nikaenda na sikumuona.
Hukuona mke wako. Na mulikosania nini wakati mlikosana?
Ni makosa pia nyumbani,
Hiyo makosa tu ya nyumbani ni gani ndugu yangu? Siueleze tu.
ila tu ni vile unaweza pata mtu ako na kiburi, unamuongelesha alafu anaweza akakujibu vibaya, na wewe ulikuwa na hasira yako, alafu nikamslap.
Oh, ulimchapa. Na unajua ni hatia kuchapa mwanamke.
Tuseme hiyo ilikuwa hasira, lakini mi nampenda.
Hata kama ni hasira lazima ucontrol. Huwa tunasema hapa usijaribu kuchapa mke wako.
Naam, naam.
Ni makosa kubwa sana. Sasa jakamua kaenda.
Sasa mimi vile nilienda mahali nilikuwa kazi hiyo 2018 kurudi nikapata kama amepack na ametoka hadi leo, lakini tulikuwa tunaongea kwa simu.
Okay, na hivi juzi ndio umeambiwa kwamba ati ameenda Qatar. Kwa hivyo hii namba ambayo umenipatia ni namba ya huku ama namba ya Qatar?
Hiyo namba ndo anatumia hiyo ni 0792 ndo huwa anatumia
Okay.
ya, na hiyo nyingine ni ya mama mkwe. Ikishindikana itabidi tuongee na mama mkwe ndo aniambie ukweli.
Okay. Haya, hebu shikilia hapo basi nimtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Okay,
Haya, usikate simu tafadhali, eh?
naam.
Haya, shikilia kidogo tu tumtafute tuone kama mtaweza kusikizana. Haya, kwa sasa tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu madam. Na amenipatia jina lake kweli, acha niangalie hapa. Anaitwa Damaris, okay. Huyu mke wa Zakari anaitwa Damaris, tusikie kama kweli yuko nchini.
Please enter your complete PIN number.
Kwa sababu anasema eti mama mkwe anamwambia yuko bado, wamekuwa wakiongea, lakini dadake amefichwa kwamba ameenda nje ya nchi, ameenda Qatar. Wangependa kujua kama anaweza rudiana ama mambo iko vipi pale. Kwa hivyo nimepewa namba haka na sijui kama hii ni namba ya Qatar ama ya Kenya. Mimi nimeibonyeza tu. Oh, ndio hii inalia ni kama iko nje. Kwa hivyo yeye ama kuna unajua siku hizi watu wanaweka ringback tones zile, unaweza dhani mtu ako nje ya nchi kumbe yuko hapa Kenya. Sasa sijui kama ni na sasa hivi ni saa ngapi Qatar? Wacha tuangalie. Uende kama labda hata bado amelala. What's the time difference kule Qatar? Bado haijachukuliwa.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Haya, haijachukuliwa, itabidi nijaribu tena.
Nipige tena.
Please enter your complete PIN number.
Na huyu jamaa pia amesema tunaweza pigia pia mama mkwe. Kwa hivyo wacha tujaribu Damaris kwanza, tusikie mambo yake. Ikiwa itashindikana, basi tutakuwa napigia mama mkwe kwa sababu ametuambia time in Qatar. Angalia time ya Qatar ni saa ngapi sasa hivi? Oh, ni saa 2 na dakika 45 kule Qatar. Ah, kwa hivyo ni kama Kenya tu. Kwa hivyo hakuna tofauti. Huyu ni kama labda hajamka. Hakuna tofauti, ni kama Kenya tu. Tuko kwa same time zone. Okay, tunajaribu kumpata Damaris ili tuone kama wataweza.
The number is not answering.
Okay.
Please enter the number you wish to call.
Haya, namba haichukuliwi, namba haijachukuliwa. Acha nirudi kwa hiyo ndugu. Bwana Zakari.
Naam, Gidi.
Nimejaribu kumpigia Damaris na ni kweli hiyo namba inalia ni kama iko nje ya nchi.
Naam.
Kwa hivyo uende kawa ni kweli yuko Qatar, lakini ashiki simu.
Okay.
Nimejaribu mara kadhaa haishikwi hiyo simu, haishikwi.
Sasa hata mimi nimejaribu hivyo, ndo huwa achukui simu, mtu hujui shida ni gani. Sasa yeye achukui simu, nikatumia dada yangu akampigia achukui. Sasa mpaka leo sijui shida iko wapi.
Na dadake huyu ambaye uliongea naye alikwambia ameenda Qatar kikazi ama ameenda safari anarudi ama vipi?
Naam. Aliniambia alienda kazi.
Oh, alienda kazi. Na ni kama sasa ni kama ameamua atarudiana na wewe ama namna gani?
Sasa hiyo ndo nilikuwa naomba kujua. Sasa ubaya ni ule achukui simu na aongei.
Na dadake hakukwambia ni kwa nini kama ameamua kwamba ameachana na wewe?
Hapana, hakuniambia kitu kama hicho.
Mna watoto?
Tuko na watoto wawili.
Hawa watoto wako wapi?
Alienda nao kwao nyumbani.
Kwa hivyo hujui hata hali ya watoto.
Sasa ku access watoto ndo sijui hali yao, sijui wanaendelea aje.
Hata kitu kidogo huwa utumi ili waweze kushughulikiwa.
Huwa natuma
Kwa nani?
kwa mama mkwe. Lakini of late sasa venye nilisikia eti ameenda hivyo, roho yangu ilirudi nyuma kidogo.
Ukaacha kusaidia watoto.
Nimeacha kama sababu last nilituma December hii miezi mingine.
Ah, ndugu yangu bana. Watoto wako ni watoto wako. Hata kama mke ameamua kwenda zake, watoto wako ni watoto wako, unafaa kuendelea kuwashughulikia.
Naam. Watoto nitawaangalia, mi sikatai. Lakini nilikuwa naomba kujua sasa penye hali iko.
Unajua kwa hii mambo ya mahusiano, hata wanaume wengi huwa wanasema eti mtoto ndio damu yako.
Kweli.
Huwa anasema mke anaweza enda, anaweza amua siku moja abebe virago aende, lakini watoto wako ni damu yako, unafaa kuendelea kuwashughulikia ndugu yangu.
Naam.
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka kuongea na mama mkwe pia?
Sasa mama mkwe nilikuwa naomba kuongea na yeye, kama huyo imeshindikana nitaongea na yeye tu.
Okay, hebu shikilia hapo basi nimtafute mama mkwe.
Okay.
Amenipatia na uliniwekea namba ya mama mkwe hapa, wacha nimpigie ili waweze kuongea, ili labda aweze kujua msimamo. Huenda mama mkwe anajua ukweli wa mambo, labda huyu mwanadada. Lakini ikiwa mwanadada ameamua na kutoka kisiri na kwenda nje ya nchi, hiyo ni ishara kwamba ameachana na huyu ndugu, ameamua kwenda zake kufanya kazi.
Please enter your complete PIN number.
Ingekuwa ameenda safari anarudi, ingekubalika, lakini huyu ameondoka chini ya maji na ameenda zake. Hiyo ni ishara kwamba yeye ameamua kwenda zake, na jamaa labda ajipange ama vipi. Lakini wacha tusikie kwa mama mkwe. Hello.
Eh?
Naongea na Mama Damaris.
Eh.
Habari ya leo.
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna kijana mmoja ametutumia SMS hapa, anasema alikosana na Damaris
Eh.
na alikuwa anataka kujua msimamo wake ni ipi, kwa sababu nasikia Damaris pia ameondoka, ameenda nje ya nchi.
Huyu ni ujinga ako nayo.
Huyo ni ujinga konaye.
Hiyo msichana anaitwa nani?
Huyo jamaa anaitwa, amesema mke wake anaitwa Damaris, lakini huyu jamaa anaitwa Zakari.
Ujinga achana. Si akuja hapa niambie huyu ni mjinga, achana na yeye.
Okay, kuna vile amekukosea sana
Huyu anikosea, alipiga mtoto yangu akakuja kama nini? Kama skeleton. Simtaki kumsikia.
alimpiga sana
Sitaki kumsikia, akuje kwangu aniambie.
kwa sababu yeye anatuambia ati alimslap tu kidogo.
Aje kuharibu mtoto wangu, wacha atafutie watoto wake. Simsikia hata, akuje kwangu aniambie, mwambie hivyo.
Akuje kwako akwambie.
Sitaki kumsikia hata kidogo.
Okay. Kwa
Kama akitaka akuje kwangu.
hivyo akupigie simu ama akuje tu bila kupigia simu?
Alipiga simu ngamwambia akuja, alikataa, alikuja kuambia hivyo. Mwambie achana kabisa.
Hata yuko hapa. We Zakari.
Naam.
Unasikia vile mama mkwe anasema?
Nimemsikia kabisa.
Anasema uende uongee, useme hayo mambo yote ambayo unataka kusema.
Sasa unajua siku yenye nilikuwa nyumbani singefaulu kuenda huo wakati.
Sio aline
Sababu nilipewa siku kidogo na shughuli yenye nilikuwa nayo nilikuwa nimemaliza, sasa ikabidi nirudi.
mbingu na
Sasa nimesikia venye amesema, lakini angesema tu ndo nijue shida iko wapi.
Okay, Mama Damaris. Na kuna uwezekano huyu kijana anaweza rudiana na Damaris?
Akikuja kwangu alikaa. Siku moja nilimrudishia Damaris akaenda kamtesa tena, lakini sitaki kumshikia. Akuja akae chini aniambie ameacha ile ujinga alikuwa nayo.
Hiyo ujinga ya kupiga piga mke.
Siku hizi mtu apigwi kama ng'ombe.
Hiyo hata nishamwambia.
Alikuja kama skeleton mtoto wangu.
Yes, Bwana Gidi.
Nilimwambia akuja hapa tuongee na wewe.
Gidi.
Yes, ongea Bwana Zakari.
Yes, mama habari.
Aya sakali. Nakata bijele nakata Damaris usi.
Itabidi uongee Kiswahili ndo wasikie nao.
Na someta rende.
Sasa shida ni ile,
Nilikuambia ukuje tuongee na wewe ukakataa, na nilikupea Damaris ukashindi kumulinda.
si eti nilishindwa, kama ningeshindwa singepiga simu tafadhali.
Na ningi, kwa nini unamharibia jina basi kwenda kumtangaza hivyo? Sio mwacha akuja akae chini afikirie atakuja ama anaenda kabisa.
Hapana.
Anaenda wapi? Si anaenda kazi.
Sasa mimi unajua shida ni ile, mi nampigia simu achukui. Sasa huwezi sema shida iko wapi.
Hawezi kuchukua, akikuja mkuje mkae chini na mimi pamoja tuongelee, tusikie ni nani anakosa.
Saa mama, nimeshukuru sababu mi nakuheshimu, unajua nakuheshimu.
Kwa hivyo muachane basi mpaka akuje. Aende kukufa.
Sasa hivyo ndo umeniambia vizuri, mi nitapanga, nitakuja, alafu tutaongea tujue kama nilikuwa na makosa, kama alikuwa na makosa tutarekebisha.
Si mlikuja sasa ile mkakaa mkasema hivi hivi na hivi. Mimi nikawaambia enda acha hiyo. Na tena ukaendelea kumtesa. Alikuja kama skeleton. Ulifikiri nilifurahi sasa ile alikuja.
Najua huwezi furahi, lakini ni makosa tu yalitokea.
Kwa hivyo achana, akimaliza kazi atakuja, hawezi kukufa. Alienda kutafutia watoto. Si, anatoa pesa ya shule hata. Unajua mtoto anavaa nguo gani? Unajua anakula nini? Kila mwezi anatuma pesa ngapi?
Mwisho nilituma December, lakini
Kama unataka hawa watoto, kama unapenda watoto wako, kila siku kama wewe ni mwanaume, kila mwezi pesa ya shule mtoto saa hii mmoja, mwezi moja ni 1200. Hiyo pesa utatuma hata.
Sasa unajua sijajua hiyo fee structure venye hamjawahi niambia.
Sijai kuambia, kwa nini unakumbuka hiyo? Wewe ndio ulikumbuka. Ulikumbuka saa hii sasa ongea na kio unataka mtoto.
Okay,
Sasa venye umeniambia nitakupigia, hata nitakupigia uniambie venye iko, sababu mimi sijajua.
aya, mama Damaris. Nilikuwa nataka kujua Damaris ameenda Qatar, atakuwa narudi lini?
Si atarudi.
Lini?
Atamaliza miaka 2 atarudi, wewe muachane huyu.
Oh, baada ya miaka miwili eh?
Mwachane.
Kwa hivyo huyu ndugu angoje ngoje kama anataka ku
Wacha aongojee kama anamtaka akuja aongee akae chini. Kama ni mali analipa na tena aache kumupiga ndio ataenda kwake. Kama hataki hiyo Damaris atakaa peke yake.
Hiyo mambo ya kupiga mke nao hiyo tumekataa. Hiyo hata mimi nimemwambia asiwahi piga mwanamke tena.
Hata kila siku.
Bwana Zakari, unasikia?
Ati kama akikupata mnaongea na yeye anasema ni bwana yake.
Nimesikia Mr. Gidi.
Hiyo si vizuri.
Hata kasini yake ni bwana yake.
Hiyo si vizuri.
Hiyo ni vizuri.
Hiyo si vizuri hata kidogo. Sio vizuri hata kidogo.
Ni baya. Mwanamke ndiye anajichunga peke yake.
Haya.
Kano mchunge kutoka nyuma.
Okay. Kwa hivyo Zakari, kuna maneno mengine ungependa kusema tukimalizia, kwa sababu mke wako nao tayari yuko Qatar na mama anasema anarudi baada ya miaka 2. Kuna jambo lingine ungependa kusema?
Sasa mimi ningeambia mama, ningemuomba msamaha kwa ameongea mambo mengine hata mimi sikuwa najua. Sasa namuomba msamaha kwa hilo, anisamee, sababu hata mimi sipendi kuwa hivyo, sababu nimehangaika sana.
Okay, kwa hivyo unaomba msamaha.
Nimeomba msamaha nisamee.
Okay, Mama Damaris, umepokea msamaha?
Nitapokea lakini mwenyewe ndiye atakuja kuamua.
Okay, kwa hivyo yeye akuje hata kama ni huo msamaha aombe vizuri mbele yako eh?
Mwenyewe ndiye ataamua.
Na muongee mambo mengine, mambo ya kusaidia watoto pia aweze kuanza kusaidia watoto eh?
Naam.
Akipenda atasaidia.
Haya. Nafikiri kwamba namalizia hiyo patanisho. Poleni sana kwa mambo yote ambayo napitia na Bwana Zakari. Sasa the ball is in your court, wewe chukua hatua uende kwa Mama Damaris muongee na mmalize hao mengine ambayo yamebaki, sawa?
Sawa, nimeshukuru Mr. Gidi.
Aya, asanteni sana na muwe na siku njema. Asante sana pia Mama Damaris kwa kushika simu yetu, asante sana.